Lakini leo walokole na waokovu ndio wanaochukiana na kutupiana mawe.
Amen. Amina.
Leo madhabahu zimeshageuka kuwa ni za kushambuliana.
Amen.
Yaani mtu anatumia madhabahu yake kupiga madhabahu nyingine ambayo ni Wakristo wenzake.
Amen. Amina.
Hauoni tumepoteza mwelekeo?
Yes.
Tunapaswa kumshambulia, kuungana nguvu moja kumshambulia shetani.
Amen.
Ingawa tuna tofauti ya kiimani.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Tunatofautiana kwenye masuala ya imani.
Ndio.
Lakini ni muhimu.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni muhimu sana.
Amen.
Tuweke tofauti zetu pembeni.
Amen.
Kuna mambo tunayokubaliana katika imani kwa pamoja.
Amina. Amen. Amina.
Na kuna mengine tunatofautiana.
Amen.
Sasa hizo tofauti ikishafika mahali kwenye kutetea mwili wa Kristo, lazima tuziweke pembeni.
Ndio. Amen. Amina.
Tuangalie maslahi ya Yesu.
Amen.
Tuache kujitanguliza ubinafsi.
Ndio.
Atakaye kupinga hatoki mbali.
Amen.
Atatokea ndani ya nyumba yako.
Amina.
Atakaye kukana, atakaye kusaliti, atakaye kuvua nguo, atakaye kutungia maneno, atakaye kuwa kinyume chako, ni mtu wa nyumbani mwako.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Na ndivyo Yesu alivyosema, adui wa mtu ni wa nyumbani.
Ndio. Amen.
Nabii hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Amina. Amen.